Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatatu ya tarehe 8 mwezi wa 11 2021, juma la 32 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Hekima ya Sulemani sura ya kwanza aya kwanza mpaka ya 7. Pendeni haki, enyi waamuzi wa dunia. Tafakarini habari za Bwana kwa moyo mwema na kumtafuta katika unyofu wa moyo, kwa sababu huonekana nao wasiomjaribu na kufunuliwa kwao wasiokuwa kumwamini. Mradi fikra zilizopotoka hutengwa wanadamu na Mungu, na enzi yake ikijaribiwa kuwafadhaisha wajinga. Hekima haingii katika roho ya mtu awazaye maovu, wala haikai katika mwili wa mtu aliyefungwa rehani na dhambi, kwa kuwa Roho Mtakatifu yenye maadili huikimbia hila, hubumburuka kujiepusha na fikra zisizo na akili, hufadhaika kuingiwa na udhalimu. Maana hekima ni roho ambayo huwapenda wanadamu, wala haimwachirii mkufuru hatia ya midomo yake. Kwa sababu Mungu huvishuhudia viuno vyake na husimamia hasa moyo wake na kuusikiliza ulimi wake. Roho ya Bwana imeujaza ulimwengu, nayo inaviunganisha viumbe vyote, kujua maana ya kila sauti. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Uniongoze katika njia ya milele, E Bwana. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Kiitikio: Uniongoze katika njia ya milele, E Bwana. Maana hamna neno ulimini mwangu usilojua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Hayadhihirikiki, siwezi kuyafikia. Kiitikio: Uniongoze katika njia ya milele, E Bwana. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Kiitikio: Uniongoze katika njia ya milele, E Bwana. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kiitikio: Uniongoze katika njia ya milele, E Bwana. Injili inatoka Luka sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 6. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa, mwonye; akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Injili ya Bwana.
Mtakatifu Godifridi wa Amiens, askofu na mtawa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.